Pambo lao ni pambo geni, mtu paka atashangaa, huyu ni barobaro wa Kiislamu, pambo hili amelitoa wapi? Vazi hili amelitoa wapi? Katika sunna yetu kama Waislamu hatuna vazi kama hili, hatuna mwenendo kama huu. Ametoa wapi mwenendo huu? Tasarufati zake, namna anavyofanya matendo yake ni tasarufat ambayo ni muriba, zatia shaka. Huyu wafanya hivi ni Muislamu kweli? Wako mbali mabarobaro kutokamana na al-aslaf, wale waliotangulia, sifa zao zilikuwa vipi? Wako mbali kabisa. Fikra zao ni fikra sathiyun, ni fikra ambazo ni shallow minded. Hawana fikra ambazo ziko ndani, watafikiria, wataona maisha ya mustakbal. Hawana. Upeo wao ni upeo ambao sio wa kuchomoza, ni upeo ambao mtu yaona hapa na pale peke yake. Mtu ambaye yuko ana haraka katika kukamilisha jambo fulani, ambao haraka ile itampelekea asipate matunda ya yale mambo. Kuna tofauti ya hirs, kwa mtu kuwa na pupa. Kuwa na pupa ni kitu kiko katika dini na ni kitu ambacho bora ni pupa yenye kueleweka, ni pupa mzuri, ni kitu kinakubaliwa katika dini. Lakini kuna ile ajal, haraka ambao mtu ambao anayo haraka ile ikawa itamkosesha kila kitu, ama itamkosesha zile zipoa ambazo zapatikaniwa katika lile jambo. Kama ni swala, hawaswali inavyotakikaniwa. Kama ni kuwaheshimu na kuwachunga watu ambao ni watu wazima, hawana tabia kama hiyo. Hawana kujua haki za wale ambao ni marika zao. Mabarobaro wamekuwa ni shababun yaduru ma'a shahwati haithu darat, ni mabarobaro ambao kila wanakwenda kinachodhihirika ni matamanio ya nafsi zao, kinachodhihirika ni matamanio ya miili yao, na wala hafikirii ladha nyingine isipokuwa ni ladha hii ya matamanio. Siri iko wapi? Siri iko wapi mpaka twaona hali kama hii ambao ni hali la turdhi llah wala tufrihu ibadallah, ni hali ambayo haimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hali ambayo haifurahishi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna tabia ambazo mimi na wewe tukiziona njiani, tukiziona hata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, twaulizana maswali, hivi watu hawana haya? Mtu amekosa haya? Ile mmoja asema ikiwa hauna haya basi fasna ma shi'ta, fanya utakalo, kwa sababu hauna haya utafanya kile unachokitaka. Haya yote yametokamana na kanawatu talaqi, hizi vipindi ambavyo tunakuwa sisi tunavipata, tunaviona katika ma TV yetu, vipindi ambavyo ama videos ambazo tunaziona katika social media zetu. Watu wamekuwa wanachukua tarbia kwa mikono ambayo sio mikono tarbia yafaa kupokelewa kutokamana nayo. Utampata Muislamu barobaro ama kijana wa Kiislamu malezi yake amechukua kwa influencer. Utampata barobaro malezi yake ameyachukua kwa mtu ambaye yule mtu binafsi alomweka yeye kama ndiyo role model wake hajafikia hata robo ya anayestahiki kufuatwa katika Uislamu. Barobaro kama huyu yuwakulia katika namna ambavyo sivyo babake ama sivyo wazazi wake walivyokulia. Nani wa kulaumiwa? Ikiwa twajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuzungumzia akatuambia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja wenu Ataulizwa kutokana na kile alichokichunga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakapofika siku ya Kiyama atatuuliza kila kile ambacho tumekifanya. Kitabu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka, la yughadiru saghira, hakiwachi kidogo wala kabira wala hata kikubwa, illa ahsaha, isipokuwa kitadhibiti chochote utakachokifanya. Wanazuoni wa hikma wamezungumza kuwazungumzia walezi hawa ambao wanalea na kuwazungumzia watoto na walezi wao, ima baba ama mama. Ingawaje tunapozungumzia walezi sana utapata mtu anasema anawarifaa mababa mababa mababa, kwa sababu moja kwa moja baba atachanganya na mama. Tuambua al-ibnu ma abihi wahidun min thalathati rijalin, baba pamoja na mtoto wake ni mmoja kati ya hawa watoto watatu. Lahiqun, mahikun, sabiqun. Allahiqu, yule ambao ni mwenye kukutana, yani yule ambaye atakuwa atakwenda vile ambavyo tutazungumza, anasema huwa alladhi, ni yule ambao kwamba yalhaqu abahu fi sharafihi, atakutana, ataenda sambamba na babake katika sharafu ya babake. Ikiwa babake ajulikana na tabia hii, basi hakuanza yeye yule mtoto. Babake alikuwa ni mkarimu, babake alikuwa akipenda watu, babake alikuwa akijali watu. Kisha walmahiqu huwa alladhi yamhaqu sharafa abihi bisu'i fi'lihi, yule ambao huvunja, huondoa, hufuta sharaf na utukufu wa babake bisu'i fi'alihi, kwa uovu wa matendo yake. Ana matendo maovu mpaka yale matendo yakafuta kila kilichokuwa kimepambika babake. Babake alikuwa ni mzuri, lakini mtoto ni kama Firauni. Mtoto ametoka kama Iblisi. Iblisi amelelewa peponi, lakini mtoto amekuwa yeye ndo wa kwanza kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabiqu, na ule mwenye kutangulia, huwa alladhi yasbiqu abahu wa yafuquhu fi sharafi, ni yule ambao humtangulia babake na huwa yani juu ya babake katika sharaf aliyokuwa naye babake. Ikiwa hizi ni hali za watoto, hali tatu zinazopitikia watoto, tujiulize mimi na wewe ambao tutasikiza idhaa yetu kama hii na katika wakati kama huu mtukufu, watoto wetu wako katika hali gani? Je, watoto wale tunaowalea ni lahikun, mahikun ama sabikun? Katika hizi hali tatu kuna mambo gani ambayo umeyafanya wewe kama Muislamu? Kuna mambo gani ambao umeyafanya wewe kama mzazi, kama mlezi, kuhakikisha mtoto wako hayuko katika mahikun, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuvunja vunja yale aliyoweka baba ama mzazi? Angalau awe ni lahikun, atakutana na yale wazazi. Ikiwa mzazi alikuwa ni mkarimu, atakuwa mkarimu. Lakini uzuri zaidi awe ni sabiqun, yule ambaye atamtangulia babake, atamshinda babake. Katika hali kama hizi tatu, una changio lipi ama una changio gani ambalo wamchangia mtoto wako? Tujue kwamba mtoto unavomlea aweza akawa ni sababu yako wewe kuingia peponi, ama akawa ni sababu yako wewe kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mtoto ambaye la yafalu ma ya'muruhu bihi walidahu. Kuna yule ambaye hafanyi yale ambao watoto yale ambao wazazi wake wanamuamrisha. Huyu ni aqul liwalidayhi, ni yule ambaye hawafuati watu wazazi wake, ni yule ambao hawasikizi wazazi wake, hatekelezi haki za wazazi wake. Kisha kuna yule ambaye yafalu ma ya'muru bihi ma yu'maru bihi wa huwa karihun fahadha la yu'jaru. Kuna yule ambaye yafalu ma yu'maru bihi, hufanya yale yaliyoamrishwa, yale ambayo ataamrishwa, Wa huwa karihun, ile hali yeye yuwachukia. Fahadha, huyu sampuli ya mtu kama huyu, la yujaru, hapati malipo. Yuwafanya awasikiza wazazi wake. Ni amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika Al-Qur'anul Karim, lakini amri kama ile yuaitekeleza na yeye hapati thawabu, hapati ujira, kwa sababu yuwafanya ile hali achukia kile anachokifanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kisha kuna watatu ambaye yafalu ma yu'maru bihi, yuwafanya kile alichoamrishwa, wa yutbi'uhu bilman wal adha wat ta'affuf wa raf'u as-sauti fahadha yu'zaru.
Mhm.
Kuna yule ambaye yuwafanya, yuwafuata, lakini kile anachokifanya baadaye kuna maudhiko. Ah, mama mimi nimechoka bana, mama kila kitu wewe ni mimi unitume, baba ni basi Ramadhani mimi nimefunga, nimetoka skuli, nimetoka university, ama nimetoka kazini, kisha na bado mwanituma nikanunue hiki na kile, hata hamunihurumii. Kwani alofunga ni wewe peke yako?
Mhm.
Mama amekaa nyumbani wakati wote ule na saumu yake, ataosha vyombo, atapika, atafanya kile atakachokifanya. Na bali kuna wengine mchana mzima ameshinda kazini, akipata wakati wake wa lunch akimbie nyumbani, atayarishe kitu kidogo, arejee kazini. Saa 10 akitoka aende mbio katika kupika. Na bado kuna wale ambao huwainulia sauti wazazi wao,
Mhm.
huyu yuzaru. Na wanne, yafalu ma yu'maru bihi bitibati nafsin fahadha ma'jurun. Kuna yule ambao kile anachoamrishwa hukifanya ikiwa nafsi yake ni maridhia, nafsi yake ina furaha, nafsi yake ina raha, huyu yalipwa. Na hawa ni kidogo sana.
Mhm.
Na kuna watano ambao ni albarul muwaffaqu, ni yule mwenye kuwatendea wema wazazi wake na ameafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu yafalu ma yuriduhu walidahu, ni yule ambao wazazi wake hufanya kile anachokitaka wazazi wake, lakini kabla an ya'murahu bihi, kabla hata hajaamrishwa.
Mhm.
Wazazi wake hawajamuamrisha, tayari yeye ashafanya. Huyu ni albarul muwaffaqu, ni yule ambayo amewatendea wema wazazi wake na Mwenyezi Mungu amemwafikia katika hilo, na ni nadra sana kupata watu kama hao. Nimetanguliza baadhi ya vitu ambavyo ama baadhi ya sifa ambazo ni sifa zinazopatikaniwa katika watu tofauti tofauti katika watoto. Mtoto ambaye ni mwema, mtoto ambaye amsikiza. Hakuna mzazi, na sidhani kama yuko mzazi ambao katika maisha haya sasa hataki kusikizwa na watoto wake.
Mhm.
Sidhani ambaye kama kuna mzazi ambaye hataki mtoto wake aishi maisha mazuri. Sidhani kama kuna mzazi ambaye hataki watoto wake wawe watakuja kufika mahali watamsaidia na yeye. Kila mtu humtakia mtoto wake mazuri.
Mhm.
Kila mtu humtakia mtoto wake akawa kama mtoto wa fulani katika wale ambao wamefaulu.
Kweli.
Lakini tujiulize mimi na wewe,
Mhm.
hii amana ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu twaitendea haki ama twaikhini?
Mhm.
Utakapoitendea haki, fahal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, malipo ya wema ni wema.
Mhm. Mhm.
Ikiwa hukufanya wema hutopata wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika Suratul Anfal, akizungumzia kuhusu kukhini amana, asema ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula, enyi mlioamini msimkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume. Watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, na ikawa mnapofanya hivi mkawa mwakhini amana zenu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkhini, mimi kumkhini Mwenyezi Mungu ni kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu amenikataza, ni kuepukana na yale ambayo Mwenyezi Mungu hataki mimi niyafanye, nikiepukana nao simkhini Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa nitayafanya yale yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moja kwa moja itakuwa na mkhini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninapofanya hivi nitakuwa na khini amana nilizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waalamu, Mwenyezi Mungu asema, na mjue, annama amwalukum wa auladukum fitnatun, mali zenu na watoto wenu ni fitna. Wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na kwamba Mwenyezi Mungu anao ujira mkubwa kwa wale ambao watahifadhi amana zao, kwa wale ambao watakuwa ni wenye kuzitekelezea haki zile amana zao.
Mhm.
Lazima sisi kama Waislamu tuwe na pupa ala isali lkhairi lilakharina, tuwe na pupa katika kuwafikilizishia wengine kheri, kwa sababu kuna mambo mengine sisi hutupata
Mhm.
yakawatokezea watoto wetu na sisi hatuko, yakawatokezea watoto wetu ili hali hatuwezi kuwa control sisi. Yahitajika twende tukatafute madad, tukatafute support kutoka kwa watu wengine.
Mhm. Ndio.
Yahitajika twende tukatake ushauri kwa watu wengine.
Mhm.
Ikiwa mtu kama huyu hujamtendea mema, mtu kama huyu wewe wateta naye, una utesi naye, aweza akamuona mtoto wako, aweza akamuona kijana chako yuwakulia katika makuzi ambayo sio mazuri, asimrekebishe. Aweza akamuona mtoto wako apitikiwa na hali ambayo ni hali itakaomuharibu, ni hali ambayo itakaompoteza, lakini asishughulike nayo. Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu wewe hukuwa miongoni mwa watu ambao wataka kufikilizisha kheri kwa mtu kama yule, japo kwa maneno mazuri.
Mhm.
Tujue kwamba thalathatun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu ambayo mtu atakuwa ndani yake, mtu atayapata, atapata utamu wa imani. Jambo la kwanza ni iwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumi wake ndio wanaopendekeza zaidi kuliko yoyote yule kando na hawa wawili. Anapokuwa Mwenyezi Mungu ndio apendekeza zaidi katika maisha yako na katika moyo wako, na mtume ndio anaopendekeza zaidi, natija miongoni mwa natija unazozipata ni kwamba utaweza kuwalea watoto wako namna anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwani ni wazazi wangapi maisha haya ambao wameyafikia saa hizi hawawezi tena kuwa control watoto wao?
Mhm. Wengi sana.
Utasikia kuna lugha ambazo twazitumia katika mitaa yetu, sijui huko kwenu, lakini kwetu Mombasa tayari utasikia lugha ambayo ameshinda huyu,
Mm. Mm. Amenishinda huyu.
ashashinda, siwezi tena.
Mm.
Mtoto utapata, Mwenyezi Mungu aongoze, ni katika wale wenye kupiga watu mapanga, kukaba watu makabari vichochoroni.
Mm. Mm. Ndio.
Mtoto kama yule, lau mzazi aenda kushtakiwa kwamba mtoto wako afanye hivi, mtoto wangu hawezi, nimemlea mtoto wangu maisha yote nimemlea, hana tabia ya mkono, hana tabia ya uwizi.
Mhm.
Ni kwa sababu hujamuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kwamba ndo unaowapenda zaidi. Unapomweka Mwenyezi Mungu na mtume wake kwamba ndo unaowapenda zaidi,
Mm.